Mimi nakuja kumsalimia.
Karibu Early Birds Banda.
Omari, mbona uko mbali na wewe ndio host hapa? Njoo huku bwana. Alaikum salaam. Mwekeni kiti. Acha tunamaliza maliza. Baki na mwekee moja Hamid ampelekee.
Chochote. Abed, utakaozungumza.
Naam. Mimi nishazungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Omari atazungumza kwa niaba ya Early Birds Banda.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala ibadillahi salihin, amma ba'd. Mwanzo tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa fursa hii kukutana kama jamii moja, famili moja, watu wa moja kwa lengo moja, na tumpelekea rehma bwana wetu kipenzi wetu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tutachukua fursa hii kuwashukuru mwanzo organizers wa hii event, Early Birds Banda akiongozwa na ndugu yetu Abed, na Bandari Swimming Club akiongozwa na ndugu yetu Fakhri Mansur. Wameorganize hii kitu for the last 2 weeks up and down, masaa 8 saa 10 za usiku wako hapa leo, na alhamdulillah event was a big success na tumepata few sponsors, na inshallah tutaraji tupate sponsors zaidi na zaidi ili event izidi kufana. Hizi event ni muhimu kwa our social life, kuondosha watoto mabarazani na watu kuangalia ma social media saa zote na kuangalia ma TV, waje kwenye physical events kama hizi. Leo ni swimming for fun, hatukuja kuswim kushindana, twaja kuswim for fun na tuwe physical fit. So hapa lengo la Early Birds Banda ni watu wawe physical fit. Asubuhi tufanye walking baharini, alaikum salam, tuingie majini na tufanye mazoezi ya kila aina, na kupatikane natija zingine kama usafi wa bichi zetu, usafi wa mazingira yetu, kukuza wanyama ambao wako hatarini kama kasa na mingineo na mingineo. Yote haya tukiongozwa na kiongozi wetu, Mungu amuhifadhi, Bwana Abed Hamud. Mawili matatu bwana.
Ushamaliza yote bwana.
Tosha, ushamaliza.
Shukrani huyu bwana Omar ashamaliza yote bwana. Kila kitu ashazungumza. Mimi nafurahi kupewa nafasi na kunifata. Mmetoka alfajiri huko kwenu baada ya kuswali for Jesus, na watu wengi wameitikia. Tumepata namba leo, total number, mashehe kila aina leo, mashallah.
Mashekhe kila aina pia, Dhari na Jambeni kina Ustadh Chirema,
Na jambeni. So tumepata leo total number register, tumeregister 132, which is a big number kuliko tulivyotarajia. So alhamdulillah, kama alivyosema ndugu yangu Omari, ziwe mara kwa mara tusifanye sema ni vitu za kujitolea tunafanya, tunatumia sisi nguvu zetu, lakini tukipata ufadhili kidogo utatupa nguvu ya kufanya bora na kuwapa, kwa sababu kuna wale ma lifeguard tunawaita vijana. Coach Babu amekuja vijana wake, at least tuko nao siku tatu nne kuelezana. So at least tukiweza kuwapa hata ile nauli tu, si kitu ya kuwalipa. Red Cross, tukitoka tukimaliza tukiwapa angawa 500 500, which is very little kwa ile muda tunaotumia, lakini at least tukipata sponsorship kama hizo, ndugu yetu wa Burhani leo ametusponsor, kuna Huzefa ametusponsor 10,000 na Huzefa wa Burhani, na kuna nini inaitwa ile Promod wametupa shilingi 5,000, 20,000 at least itanini. Kuna watu wanataka refreshment, many things. Yeah, sisi hatutaki kufanya kitu, na kina Meja General Badi wametupromise event nyingine tutatusimamia.
kina Meja bado wamepromise sasa wata
So vitu kama hizo vitatia nguvu katika jamii yetu, kama alivyozungumza, na kuwa motivate vijana kwamba kuna kitu cha kufanya kila wakati. Naam, shukrani.
Kwa upande wa vijana.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Khalid. Tumefurahi sana hivi leo inshallah tumeletwa hapa na ndugu yetu Abed tukukaribishwa si watu wa For Jesus Akwati. Alhamdulillah mpaka hapa tulipofikia tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wenzetu pia tumekuja nao wenye transport na kila kitu, na inshallah na sisi pia tulifanya yetu, na hivi sasa Abed anatualika kwenye yetu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie tuweni na umoja huu na wakubwa wetu, wazazi wetu tuweni nao hivi hivi, na inshallah tutashikana kwa pamoja inshallah, na vijana mitaani, maskani na nini, kila kitu Allah atujalie kila la kheri. Tumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia, hakuna accident yoyote wala jambo lolote mpaka hivi sasa, na kila mtu afurahi. Mwenyezi Mungu ambariki Abed, Mwenyezi Mungu amfungukie mambo ya kheri na kila jambo la kheri inshallah.
Assalamu alaikum wa barakatuh. Mwanzo ningependa kutoa shukrani kubwa kwa organizers, captain na wengine alhamdulillah.
Najua kuna big effort mumetia hapa, si ati jambo la siku moja tu. Hili najua mawiki na mawiki of proper planning. Alhamdulillah, safety was ensured, ile forms za indemnity professionally done. Ushaona, japokuwa nimefanya, lakini kuna a lot of professionalism ambayo iko hapa. Na alhamdulillah, going forward, coming back, we all went safe, came back safe. Na twashukuru bana, twaomba bana isiwe ni nini, iwe jambo la kuendelea. Ushaona, sisi kama okay, si kijana tena mimi, lakini naweza jiita kijana. Mashallah, naona wazee akina Sheikh Saidi mwanzo wao tupelekesha mbio sana. Alafu kuongeza tu bana, lepika huu uji pawe hongera bana. Maana mimi liona Cerelac mwanzo. Liona mwanzo Cerelac, lakini kumbe ni uji wa uhakika. Aya, shukran bana, shukran. Shukran sijapata, lakini inshallah natarajia itafika. Shukran, shukran.
Sasa Sufiani nimeambiwa sasa si
Huyu maneno yake sana siku hizi ni hayo. Hayuko mbali, hayuko mbali, ama utapata sasa. Hayuko mbali, hapo yuko tayari. Unaonaje? Mimi kila ninapomuona mimi huyu mazungumzo yake siku hizi ni hayo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.